Jina langu naitwa Nathaniel Mwakipiti Kigwila, ni Mtanzania halisi ambaye ninaishi Marekani kwenye mji ule wa Georgia, Atlanta, na nimeondoka nchini mwaka 90. Nimekuwepo pale kwa miaka 32 Amerika, lakini nikienda na kurudi katika nchi ile, na nilienda kwa ajili ya kusoma masomo, nikasoma masomo nikamaliza. Nilipomaliza nilianza kurudi nchini kwetu kwa ajili ya kufanya kazi niliyoitiwa kama mchungaji. Kwa nimekuwa nikifanya kazi hapa na pale kama mchungaji, kufungua makanisa, lakini si hivyo tu, tukaanza pia kufungua vituo vya watoto yatima. Sasa hivi ninapozungumza na watoto yatima 150 nikishirikiana pamoja na wawekezaji waliko kule Marekani. Lakini sio hivyo tu, pia tumeendelea kwa ajili ya kulima mashamba, kinaitwa kilimo biashara. Tuko Mkange Sadani kule, tuko Mlingotini hapa Bagamoyo, tumetengeneza kiwanda cha kusaga unga pamoja na spices kwa ajili ya viungo. Na kule Mlingoti, kule Mkange tumeweka greenhouse, tumeweka cold room, tumeweka nyumba za wageni ambao tutafikia kusafiri kwenda kwa ajili ya kuona wanyama karibu na sehemu yetu. Pia sio hivyo tu, tumekwenda mpaka Zanzibar. Zanzibar tumepokelewa na kikosi cha jeshi KKM ambacho tumeleta watu ambao wanatibu vidonda sugu ambavyo vikusumbua. Ni miezi miwili tu mitatu tuliopita hapo tulienda kutibu pale na matokeo yake ni makubwa. Tumeleta madawa na tunakusudia kujenga kituo pale kikubwa Zanzibar kwa ajili ya madawa. Pia baada ya kujenga pale tunakuja nacho pia hapa kwetu Tanzania, hapa Dar es Salaam au Tanzania bara. Kwa hiyo tumeendelea hivyo. Na kwa nini labda nimekuwa hapa kwa muda huu? Tumekuwa hapa kwa tukio ambalo limetokea hapa. Tukio hili limetokea kwa sababu watu wametuunganisha kutujulisha kwamba sisi ni wazalendo, kama wazalendo wa nchi yetu ya Tanzania, pia wazalendo tukiwa Marekani, tukitaja nchi yetu vizuri, tukileta watu, kuleta madawa, kuja kuhubiri Injili, kujenga makanisa, kufanya mashamba na kadhalika, vitu vinavyofanyika. Kwa hiyo tukaja kwa ajili ya kufanya hiyo kazi na tumeendelea hivyo, na inaonekana pia tumekuwa na mchango mkubwa kwa nchi, hasa kuwapeleka watu pia kule Marekani. Tumepeleka watu ni wengi, wanaweza kufika hata zaidi ya 2000, 3000. Lakini tuliopeleka mara ya kwanza wanaweza kuwa tulianza kidogo, lakini wakaendelea. Tukiingilia kwenye mji wa Alabama, basi tulikuwa wengi pale Alabama, watu wakienda shule wamesambaa karibu Amerika nzima wakienda hivyo, lakini hawaendi na kubaki. Watanzania ambao na wasifu wengi hawabaki, wanatamani kuinvest nyumbani na wanarudi. Wengine ni maaskofu, wengine wa aina mbalimbali. Na kupeleka kwetu kwa watu, tulikuwa tunapeleka watu wa aina zote, hatuchagui dini. Tulikuwa na wako Waislamu, wako wapagani, wako Wakristo, wanasomea vipawa mbalimbali kwa ajili ya kuja kusaidia nchi yao. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Kwa hiyo ndio maana leo walikuwa wananitambua au kurecognize na kunipa nafasi ya kuwa balozi wa Amerika, kwa maana kwamba balozi wa kutangaza uzalendo wa nchi hiyo. Kwa hiyo ni sababu hizo kwamba tumekuwa tukirudi kila mwaka kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kusaidia nchi yetu ipate kuendelea. Mimi naamini kabisa kwamba Watanzania ni wamoja, naamini kabisa utajiri uko nyumbani, na tukifanikisha nchi yetu bila shaka mambo yote yatakuwa mazuri. Kwa nini? Kwa sababu hata wazungu wanatoka Marekani wanakuja mahali hapa kwa ajili wanakuja Afrika kwa ajili ya kutafuta utajiri. Hasa sisi tunatakiwa wananchi kama wananchi tujue utajiri tulionao ili tuweze kuutumia vizuri.
Na ninayo shukurani nyingi kwa sababu sio mimi nayefanya kama mimi, tuna wafadhili ambao wanakuja wanafadhili kufanya miradi yote niliyoitaja, sio kwa nguvu yangu bali ni kwa nguvu ya watu ambao wamekubali kufanya shughuli pamoja nasi, kama mlivyoona watu ambao wamekuwepo wakifanya shughuli. Kwa mimi natoa wito kwa Watanzania wote kwamba jamani, nyumbani kumenoga, karibuni tuifanye kazi, na sehemu ya kufanya kazi ipo na mpango uko mzuri. Mheshimiwa Rais ameweka mpango vizuri namna gani ya kuweka nchi yetu ikae vizuri, uwekezaji. Lingine la mwisho kabisa ambalo ningelisema, ningesema kwamba tunaomba ifikiriwe juu ya swala la uraia pacha. Watu wanashindwa kuja kuinvest nyumbani kwa sababu wanaogopa kwamba nyumbani wakiinvest wanaweza kakataliwa, kanyang'anywa vitu vyao. Lakini kama kutakuwepo na uraia pacha, uraia mzuri, basi ina maana kwamba inawezekana kabisa watu wakawa huru kuja kuinvest nyumbani huku. Tunatuma hela nyingi kwa watu walioko Marekani, walioko kule Ulaya, wanatuma hela nyingi sana kwa ajili ya kusaidia nchi yao. Lakini kuna uoga mkubwa kwamba je, mali yao yatakuwa salama na baadaye itakuwa vyao au watanyang'anywa. Kwa hiyo uraia pacha tunaupigia debe kwamba uwepo.
Katibu msaidizi wa Jeshi la Polisi Daktari Ezekiel Kyogo. Mimi natoka Kamisheni ya Polisi Jamii, makao makuu Dodoma, kitengo cha ushirikishwaji wa jamii. Kimsingi kwamba Jeshi la Polisi tulialikwa na mimi nilialikwa hapa kama mwasilishaji, yani mtoaji mada katika masuala ya masomo ya uzalendo na masomo ya usalama wa raia na mali zao kwa ujumla. Taasisi hii ni ya kidini, lakini sisi kama Jeshi la Polisi hatuna mipaka. Kwa hiyo kaona tuwafikie hawa kwa ajili ya kutoa elimu. Kipekee nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye ameruhusu sisi vyombo kutoa elimu ya usalama na ya uzalendo kwa jamii. Lakini afande wangu IGP Camillus Wambura, yeye ndo alitutuma moja kwa moja kwamba wafikieni jamii, mzungumze nao kwa habari ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Na sasa tuna mikakati mikubwa ambayo Jeshi la Polisi kuvunja huu ukimya, ukuta ambao uliokuwepo kati ya jamii. Hata nilipofika hapa wakati nafundisha walishangaa kusema da, sasa hivi watu walizoea polisi kutumika kama kitisho kwa watoto, kwamba ndamwita polisi, ndamwita polisi. Hicho kitu kimewajengea watu wengi sana hofu, kuwafanya maaskari polisi kuwa maadui. Nafikiri jamii pia ibadilike, polisi sio adui, polisi ni rafiki kwa sababu yeye anasimamia sheria na anahakikisha usalama unapatikana kwenye jamii. Jeshi la Polisi limeanzisha mkakati maalumu wa polisi kata ili kuifikia jamii kwa karibu. Sisi tunaamini wananchi wanayo nafasi kubwa ya kubaini changamoto za uhalifu kwenye maeneo yao, lakini wanayo nafasi kubwa ya kuwatambua wahalifu wanaokaa kwenye maeneo yao. Kwa hiyo tunawataka wawe na nafasi ya kushirikiana na Jeshi la Polisi ili kutatua changamoto ambazo za kiusalama zinazokabili jamii. Lakini nizungumzie sasa hivi changamoto nyingi za uhalifu zinafanywa na vijana wadogo sana ambao wako chini ya wazazi, wako kwenye familia. Wazazi tusijisahau, pamoja na kutafuta maendeleo kwa ajili ya watoto wetu na vizazi vyetu, tujikite nafasi ya kuzungumza na watoto wetu na kuwaonya waishi katika maadili mema ili tuwe na jamii salama.